心思，回头每段过去都有你。众人离弃没关系，我还有你不离不弃，让我能坦然做回我自己。一起来，一起走，一起笑看风雨，对抗世界的荒谬。我们一起飞，一起闯，一起进，一起退。
Alright, basi ni kwenye mwanzo mwanzo, mpenzi mtazamaji, tunakuja kujibwaga basi kwenye mwanzo mwanzo mwa sinema.
来。
Sehemu na ambapo basi hapa tunakuingilia, tunapata basi hapa ni high basi hapa ni desert, lakini bado kuna city. Unaona? Jamaa kwa jina Billy. Billy alikuingilia hapa akamwambia, "Hey, manze wewe ni mrembo sana na ufai kuangalia basi hapa." Kumbe wanataka kumuibia. Hey miss, hii inaonekana sio private card na mbona uko nayo? Unaona? Kumbe amemuibia ile kadi ambao ni ya VIP. Unaona? VIP kada akaichukua. Masa akashindwa kuwa ni kadi yake imepelekwa namna gani. Lakini mtazamaji, kumbe kina Billy wako na mpango mwanzo kwamba hapa ndani kuna jamaa fulani kwa jina la hapa basi hapa Movin ambaye anafaa kusaidiwa. Unaona? Jamaa akachukua ile kadi ya hapa basi hapa VIP card akabadilisha jina na picha yake yenye ilikuwa ya manzi, akakubaliwa, akaingia kwa ile mkutano. Alright, jina yake basi hapa ni Rayona mwenye amebadilisha ile kadi shisha. Wakaingia kumba mahali anafaa kuelekea basi hapa ni kule kwa room 3, mahali ambapo basi hapa inaaminika ya kwamba na kwa eti jamaa ameingia hapa kwa sababu kuna jamaa kwa jina Movin ambao anafaa basi kumkamata. Hey, wewe ni nani?
云底
Mimi ni mtu wa kucheza basi hapa piano. Jamaa kadai ni mtu wa piano. Unaona?
没有信号。
Na mishoni mtazamaji, kumbe hawa jamaa wako nayo ni kumsaidia jamaa fulani kwa jina la Movin ambaye inaaminika ako hapa ndani. Naye kuna mwingine upande wa ndani
男主角也够准时的。
ambaye anaunganisha basi hapa mitambo sari kama hiyo. Kidogo hivi ikasemekana basi hapa Marvin amefika. Marvin mwenyewe ndiye huyu. Na huyu ndio mtu ambaye imesemekana wanafaa kumsaidia. Na nimekufahamisha kuwa Ryan ameingia hapa ndani akijifanyia ni mwanamuziki tu wa kucheza piano. Hiyo ndio kazi ambayo basi hapa jamaa anafaa kufanya. Na kwa hivyo wakaamua kujiandaa mwanzo kwamba hii mission wametumwa na mdosi moja. Kwa hivyo mdosi kamili basi hapa anatambulika kama vile basi hapa rice ama ukipenda mchele kwa Kiswahili. Rice sasa. Unaona? Rice ndio mdosi. Okay, hii ni chakula ya nani? Akadhani ya mdosi. Ngoja kwanza nikague kama kuna chochote. Kumbe hapa chini jamaa aliweka traka. Unaona? Huyu jina yake ni Billy. Mtazamaji, huyu jamaa ni Billy. Kwa hivyo ikasemekana basi hapa music Mr. Rice ndio mdozi.
Failure is not an option.
那些药厂还是不肯付钱。
Kwa hivyo ni kazi yake basi hapo huyu jamaa yetu Ryan kuja kumchukua basi hapa Marvin kumtoa Rasmi hizi.
吃饭了，
Kumbe mtazamaji, Marvin alikuja basi hapa kutisiwa na jamaa fulani, akafahamishwa asijaribu kutoa basi hapa habari fulani ambayo ako nayo. Lakini alikuja kumwambia, sikiza beshte, hata kama itakuwa namna gani, mimi sitakubaliwa kutishiwa. Unasikia? Mimi siwezi nikatishiwa, mimi ndio natishianaga. Marvin sasa.
我不会死。
Mwanzo kwamba mtazamaji, huyu Marvin kuna kitu ambayo inafanya basi hapa anadai yeye hataki basi hapa mtu wa kumtishia. Mwanzo yeye ni mtu ambao basi hapa ya kutishiana. Ingawa alikuja kumuonya na wakamfahamisha asijaribu kutoa basi hapa ile story, lakini yeye mwenyewe alidai lazima ataongea. Haya, ikabidi aingie kule ndani shisha. Unaona? Na huyu macho yenu muangalie vizuri. Mwanzo alichukua simu
一边卖药，说到
na kisha na maana baada ya kuchukua simu aliweza basi hapa kupiga basi hapa mawasiliano kwa mdozi. Hawa nao ni kujiandaa mwanzo kwamba kazi yake Ryan ni kuhakikisha kuwa amemokolea Marvin na kumtoa Rasmi hizi. Alright. Hiyo ndio kazi ambayo basi wanafaa basi kufanya. Kwa hivyo kila mipango ambayo walikuwa wameipangia, kila mtu basi hapa ako chonjo vizuri tena zaidi. Ikavika basi hapa ni wakati ambao basi hapa Marvin anakuingilia. Akuje kutoa basi hapa ile story. Kumbe Ryan aliitwa na akaambiwa basi hapo uko tayari kucheza piano, ndio. Wewe jifanye unafanya piano na mimi naweka mziki wa piano.
Wewe ujifanye unaweka piano, naweke basi hapa piano. Kwa hivyo Mr. Marvin mwenyewe ndiye huyu shisha maridadi. Mr. Marvin wakati alifika hapa, ulisikia wajamaa walikuja kumtishia. Aliweza kuhamisha watu namna gani? Asanteni sana. Miaka 2 iliyopita nilikuwa nimeongelea basi hapa kulikuwa na dawa ambayo ilikuwa basi ni ya AIDS ambayo iliweza kuokolea watu milioni 300. Lakini leo niko hapa siongelei mambo ya madawa, ninataka kuwafahamisha kwamba na kuwa eti kuna mtu fulani ambao anatengeneza madawa bandia. Jamani, kuja kuwafahamisha.
有人做假药，
Kwenda kusema hivyo, wakaanza kwa mitambo na wakaanza kulipua hapo. Unaona mtazamaji? Na unasikia kuna mtu fulani ambaye anatengeneza madawa ambao ni bandia. Ikabidi basi hapo ni kama hiyo. Wazee, kuna kombora, kila mtu nje. Na ni plan ili wamchomoe basi hapa Marvin ya Raizi. Na hiyo ndio story ambayo Marvin alikuwa anataka kuja kuongea hapa kuwa kuna mtu ambaye anauza madawa za basi madawa fulani akidai ati ni madawa za kuokoa basi ya kusaidia AIDS, lakini kumbe basi hapa ile madawa sio kawaida. We, kuna mtu amemchukua Marvin makosa. Sasa ikasemekana basi hapa yule mwenye amemchukua Marvin atafutwe haraka iwezekanavyo. Cheki maneno wamsake wale lelele, watafute yule mwenye amemchukua Marvin ni nani. Ai, gari ikasimama kwenda kuangalia ndani, gari iko empty. Kumbe gari ilikuwa inaendeshwa namna gani? Ilikuwa inaendeshwa basi hapa na remote control. Ilikuwa inaendeshwa na remote control. Marvin yako wapi? Marvin aliwekwa kwa keyboard. Ndio huyu. Wale wakitoka nje, Marvin haonekani hapa kwa ikasemekana basi hapa waangalie kule kando. Kwa hivyo ni faster faster au akaamua kuondoka. Mission yao ilikuwa basi hapa ni kuja kumchukua Marvin. Sandi zaidi. Ala.
叫你呢，别搞花样啊！
Yes. Marvin alikuwa anajifanya basi hapa mchuaji, tuko hapa tukusaidie. Jamani mfahamisha, tuko hapa kukusaidia. Sisi hatuko hapa kukuua, tuko hapa kukusaidia. Sasa mwenye alipewa Marvin ni jamaa kwa jina basi hapa Rabili. Bili akamfahamisha, wewe chomoka nikabiliane na hawa. Wewe mchukue Marvin nikabiliane na hawa kwanza. Shalala. Kitanzi. Na sasa ikifika ni upande wa mkono, kina Ryan wameiva mkono baba. We, hujawaiona. Yes. Sawa sawa sawa. Lakini kufika hapa Marvin aliuawa na Billy akapigwa risasi, yule macho ine maiti. Sasa alikuja kuulizwa, kuliendaje? Jamaa akawafahamisha wakati kwa anakuja basi hapa na Billy ama basi na Marvin. Marvin alipigwa risasi, mimi nikukimbia basi hapa niweze kupigana na ule mjinga, akanipiga risasi, kunipiga risasi na mimi nikachukua bunduki nikamwegamezia, nikamvyetulia risasi, nikamuua hapo. Sasa Billy anaelezea venye kulienda. Marvin mwenye alikuwa anafaa kuokolewa amededi. Jamaa akavamishwa, basi let's go, tuondoke hapa shasha. Sasa ni wachomoke basi hapa speed speed waweze kuepa. Lakini sasa ile mishoni walitumwa kumwokolea Marvin haikufaulu. Kwa hivyo Mr. Lisa alipiga maoshini na akauliza ni nani aliweza kuharibu hii mishoni? Ni nani alifanya mishoni iharibike?
Sorry, Commander.
So, sorry commander, it's me.
You're fired.
You are fired. Toka kwa gari yangu mbio mbio, na gari ikakuwa unlocked. Ikasimama. Gari ni computerized. Ulifanya makosa na kazi umefutwa, toka kwa gari. Lakini sasa mabesto walichomoka wakasema namna gani? Wakadai hatutakubali, kama umeachishwa kazi hata sisi tunaacha hiyo kazi kabisa. Na mwanzo bye bye. Tumechoka kupewa kazi na mtu na kupewa orders. Sasa saa hii tumepata nafasi mzuri, tunaweza tukasafiri tufanye kazi pamoja bila mtu yote kuja kutukomanda. Marafiki wote wakaacha kazi, mtazamaji, kwa sababu eti Billy aliachishwa kazi na nani? Oi, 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 unanikoka kidonda, tuende. Hatutakubali rafiki mmoja, mtu wetu mmoja akiachishwa kazi, sisi wote tunaacha kazi. Na wakaanza safari, wakaacha kazi ya Mr. Rays. Mr. Mchele kazi yake iliachwa. Title Cinema Golden Job wa Maridadi. Yes, walichomoka na wakaenda wakaacha kazi ya Mr. Rays. Hapa basi hapa Rays. 5 years later. So, hapa basi upande wa Afrika. Sasa upande wa Afrika mtazamaji, nako kuna ugonjwa. Nataka usikize. Upande wa Afrika kuna ugonjwa. Ile ugonjwa ambayo imeingia hapa, Kumekuingilia madaktari wa kukuja kutibu ile ugonjwa, ikiwemo yule kijana kwa jina basi hapa la Ryan. Ryan alikuingilia. Unaona? Hey, ni aje Katui, poa poa. Karibu karibu karibu. Akaamua basi hapa kumpeleka basi hapa jamaa yetu Ryan. Kumbe Ryan anakuanga na msupa. Kawaida mwanaume akosagi manzi. Watoto wamegonjeka mtazamaji, si watu wazima wanagonjeka upande wa Afrika, ni watoto tu ndio wanagonjeka. Unaona? Ha, fanya mdomo hivi ha. Katoto kaangaliwe kama hali yake iko poa. Kidogo hivi. Manzi alimuona basi hapa Ryan. Ryan ameshafika. Lakini baada ya Ryan kufika basi Masa kuja kumuuliza, "Hey, umechukua basi hapa muda kao umenyamaza." Lakini akamuuliza basi hapa, unajua basi ni gani mzuri ambayo imefanya nikakuja? Eh?
朋友不是已经打了？
Basi kenye kimefanya basi hapa nikakuja hapa ndio hii.
他们去。
Kumbe mtazamaji, jamaa yetu amerudi hapa kwa sababu siku 10 zilizopita wanajeshi walikuwa wametengeneza party na watoto wametoa ugonjwa kwa ile party yenye wanajeshi walikuwa wametengeneza hapa basi hapa charity party. Yani charity party ambayo ilikuwa inaendelea hapa ndio ilifanya watoto wakagonjeka siku 10 zilizopita na ugonjwa ulitoka pale. We, hizi dawa sinaona zime expire. Zina expire kwa mwezi mmoja. Jamaa akachilo zime expire namna gani hizi dawa? Akampigia Bili mawasiliano. Bili naye ndiye huyu. Unaona? Bili ndiye huyu. Bili anaenda kwa nchi basi na warembo.
哎，我要表
Hey, Bili. Babara ilikuwa ni si madawa ulinipea. Na mbona ninaona zina expire kwa mwezi mmoja ama inakuja? Jamaa akamwambia kwa niko shida gani? Siko sawa. Lakini akamwambia basi hapa sile madawa. Licha kwamba jamaa aliweza kumpa na watoto unaona wamegonjeka sasa ndio tunafaa kumsaidia. Zita expire kwa mwezi mmoja ambao inakamu.
东西好不好？
Na hiyo ni kitu basi hapa iko inahitajika kitu kama hiyo. Sasa jamaa akamwambia mbona huku niambia hizi madawa basi hapa haziko sawa. Lakini akaambia basi hapa kuna kampuni ambayo basi hapa ilikuwa imechukua hiyo kazi.
生了，
Maybe basi nimesababisha mambo kama hayo.
军方包庇，
Akaambiwa watoto wamegonjeka kwa sababu ile pati ya wanajeshi ambayo ilikuwa imeendelea hapa kwa ile siku 10 ambayo imepita, na sasa madawa ambayo amepeana kwa mwezi mmoja ambayo inakuja basi hapa is expire. Lakini hata hivyo haya tumpate basi hapa walikuja kupelekana basi na manzi mwanzo kwamba miaka 5 ambayo zimepita jamaa alikuwa anafanya kazi ya kupea basi hapa ya kutumwa na kurasimishwa.
希望
Sasa leo alikuja hapa kumwambia manzi ukweli.
真。
Juu ameishi kwa basi hapa na manzi kwa muda basi hapa mrefu tena zaidi. Hey, kuna kasawadi hapa. Unaweza kaa nayo. Hey, manzi akaona yenyewe ukiona kasawadi. Yeye unanipea kasawadi kako na kisu. Mtu akinichezea mimi namkata namna hii. Kitu kama hiyo.
喜欢，
Haya, sawa sawa. Lakini manzi angetaka kujua ni kitu gani ambayo ilifanya Lion akarudi. Ndipo Lion alikuja kumfahamisha, unajua ni aje? Unajua ni kwa nini nimerudi hapa? Jamaa akafahamisha Manzi, mimi nimekuja kwa sababu nataka nianzishe maisha yangu.
自己会去哪？
Juu sasa kazi basi hapa nilikuwa napewa ya kurasimishwa, nimeona nasema nitengeneze nyumbani, yani ninahitaji kuwa na familia. Manzi akamwambia basi hapa sijaelewa. Unamaanisha unataka basi hapa kuset up, yani unataka kuanzisha maisha yako namna gani? Lakini jamaa anamaanisha kuwa anataka kuoa, akae na mchumba ili basi hapa maisha iendelee, awache mambo ya kufuatafuata basi hapa story ya kuambiwa. Mwanzo miaka hizo zote ameishi kufanya kazi ya kuambiwa na watu na imemchoza. Na Mansi ni daktari, yeye kazi yake ni kusaidia basi upande wa Afrika. Ule ugonjwa ambao unasikiza ama basi unasikia imesababishwa na ile pati ya wanajeshi.
了，你知道，
Alright. Hebu sasa ni kuchomwana sinyowe hizo.
就下个礼拜，匈牙利布达。
Waliweza kupigiwa simu na wakaambiwa basi hapa kuja upande wa Bucharest. Unaona? Bili sasa. Bili aliwapigia simu na akawafahamisha ninawahitaji mkuje upande basi hapa wa Budapest. Kwa hivyo jamaa walikuja upande basi hapa wa Budapest sasa. Ala, watu wa nne. Sasa ni miaka 5 hawajaionana basi na Bili. Bili alikuwa upande basi hapa wa Budapest. Kwa hivyo aliwapigia simu na kuambia, lakini walifika wakashindwa. Huyu jamaa alipata wapi pesa akanunua gari ambayo ni sport? Sisi tumebaki maskini. Huyu jamaa alitoa pesa wapi? Enye amenunua gari ya nguvu kama hii. Kidogo we, hatutaki atuone. Tuharakisha haraka haraka. Huh? Kumbe Bili aliona. Hey, banze banze, poleni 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 baba. Hey, nilikuwa busy. Mnaona basi hapa venye mambo yalikuwa. Sasa jamaa ni mabeste mtazamaji, yani ni marafiki venye hujawahi ona. Lakini wakati Kina Ryan wamefika hapa, wameshangaa mahali Billy ametoa pesa akanunua gari ya pesa kama hiyo. Na sasa yeye amewaita wakuja hapa. Kwambia unajua hapa ni kwa Abbas kwa restaurant. Kupata nyumba haikuwagi ni virahisi, inabidi uongane ndio uweze kupewa nyumba. Haya, jamaa kaungana pesa pale ili aweze basi hapa kupata nyumba. Lakini Ryan wangetaka kujua ni kitu gani ambayo imefanya kina Mouse, wangetaka kujua nini ambayo imefanya Billy akawaita kidogo. Hey, Bavarai, kwani huyu ni daktari anataka akutibu ni jamaa mwenye anapiga simu ni yule masi ambaye ni daktari. Sasa wanashindwa kwani ni nani mgonjwa? Kina Mouse. Kazi yao basi hapa ni kucheza cheza seri kama hiyo.
是这样，
Haya. Haisro.
大家帮忙投一批新的药。这批药呢，有钱也买不到，但是那些小朋友就很需要这批药。还是老规矩，投票。
投什么呀？这还不是必须的吗？
但这次牵涉到情报处，
重点是呢，这批新药是给周医生来救那些小朋友。
就
Alright. Sasa kawaida ni madawa anataka basi hapa aweza kuja chukua, na Billy aliwaita hapa kwa sababu wao wanahitaji madawa. Madawa waweza kupelekea basi yule daktari aweze kutibu basi hapa watoto nao kule upande basi wa Afrika. Na Billy ndiye aliorganize kuwaita basi hapo upande wa Budapest ili aweze basi hapa kusaidiana kujua venye watapata basi hapa zile dawa. Na dawa zinasafikie basi hapa ule masi daktari.
但这次运送这批新药的是赖斯。
Kwa hivyo alikuja kuwafahamisha, mnajua ni aje.
资老
Basi hapo ule jamaa yetu basi hapa Mr. Rice. Yeye basi hapa ndiye ana organize basi hapa madawa, ama ndiye ako na kampuni basi hapa ya madawa area hii. Na kwa hivyo kusikia ni mambo ya Mr. Rice kidogo akaambiwa bana, lazima tumwambie papa, papa ndio mdosi, basi ndio baba. Ukisikia wanamuita baba basi ni kumaanisha yeye ndio mkubwa. Hey Lion.
宁暴里靠
Waleza basi hapa kuitana basi hapa baba. Papa ni jamaa ambao basi ni Eric Sang ambao ndiye ameweza kuwalea pamoja na ndiye anapanga. Kaambia mnajua Ruru?
Hai.
Hai. Haya, wakashindwa Ruru. Miaka 5 tujaionana. Kwani umeenda hivi hivi umekuwa mtu mkubwa? Watu tulikuacha ukiwa kadogo. Kaambiwa nimesharefuka. Lulu. Alright. Yani ni mtoto wake Eric Sang. Sasa wamekuja hapa kupanga mishoni. Papa ukisikia wanamuita baba basi sio baba yao kuwalea au basi kuwasaa, ni kuwalea. Alright, kwa muda wa miaka zaidi basi ya miaka 20 wamekuwa pamoja.
也不会在这儿和你喝酒。哎，
Kwa hivyo leo walikuja kucheers basi pamoja.
如果不是你叫我努力读书，我想我今天还是傻傻的。
没想到还读得不错。
谢谢阿爸，多谢你教导我，我现在不为自己，为大家了。
你行啊！
要我说呢，
要多谢阿爸，这么多年没有放弃我们。干杯！我们开工！
Okay, tukunywe pamoja. Sanda sana bado wako upande wa Bucharest. Ala, ama upande basi hapa wa Budapest. Upande mwingine nako, kumbe basi hapa Billy anapenda kujifunza basi hapa namna ya kuendesha gari. Billy jamani kuja akaongesha huko we. Saa ingine uchunge basi hapa kuumia. Mwanzo anapenda sana his game. Anapenda game tena zaidi. Na mbali na hivyo Billy yeye licha kwamba aliweza kuita basi upande basi wa Budapest, yeye alikuwa basi hapa na plan zingine. Unaona? Kwa hivyo alimuita basi hapa Kreta. Kreta basi hapa ni jamaa wako nao. Hawa nao wamekunywa pombe, story nao ndio hiyo.
喂喂，我们两个跟阿爸喝啊！
哎，那两个，那两个，那两个呢？
来来来来来，啊，不知道。
啊！
Angalia hao wanashikana huko juu.
有毛病！
Sasa wakashindwa wanashikana huko juu wanavaa nini? Wakachukuliwa picha. Lakini mtazamaji, amini usiamini, kuna kitu ambao basi hapa ukipenda basi hapa Billy waliweza kuongea. Na baada basi hapa kuongea basi walichomoka wakaamua kuwapeleka, manake mission yenye imewaleta basi hapo upande basi wa Budapest ni nini? Checking.
情报
Maridadi. Kwa hivyo alikuja kufahamisha huyu Mr. Rice, basi hapa Mr. Rice huko upande wa upande basi hapa wa Budapest, yeye hako na kampuni fulani ambayo imepewa kazi ya kuchukua mizigo. Kuna maagent fulani ambao wako na mizigo ya kupeleka zile madawa, na wameweza kuhaya kampuni fulani basi hapa ya magari ambayo inachukua zile madawa. Kwa hivyo akakuja ukafahamisha kwamba na kwa eti lazima tuweze kuwa na mpango venye tutaweza kuiba basi hapa zile madawa. Juu sio kununua, wanataka kununua, wanataka kusiiba zile madawa ili waweze kusipeleka upande wa Afrika siende kutibu wale watoto.
就会到
Jamaa akafahamisha, anasema basi hapa kuna tunnel fulani ambayo iko area Nyewezi. Venye anapanga ndivyo tunaona.
20 ambao watakuwa wamepanga kwa ile tunnel, watakuwa na gari ambao watafanya accident nayo.
来制造
Gari ikifanya accident mahali hapa, itakuwa basi hapa nafasi mzuri ya kwenda kuiba zile madawa ni kwa tunnel peke yake.
找人送给周医生。整个行动完成，
Kwa hivyo kazi itakuwa basi hapa ni rahisi zaidi. Mnasikia kile nawaambia? Kumbe jamaa Kenya walikuwa wanapangiwa, hakuna mtu mwenye anasikia.
快点吃啊！再不吃凉了。
Unaona?
好吧。
Kuna mtu alikuwa anasikiza, lakini unasikia basi hapa wamepanga tayari venye wanaipa zile madawa. Na mwenye amepanga ni Billy, na hivyo ndio waliweza kufanya. Papa ambao ni Eric Sang alipewa kazi. Gari ambayo unasikia inapeleka zile madawa ndio zoezi yenye simesa kukombolewa na huyu mjamaa kwa jina basi hapa Mr. Rice.
Chapter 1. This is Rice.
Mr. Rice,
Cradle is on its way.
kitu cha kwanza basi hapa tunaweza kuwa basi hapa na ndege. Ndege ambayo itaweka basi hapa ulinzi venye zile madawa zinapelekwa.
Cradle is heading to
Jamaa kade basi hapa kila kitu iko chonjo, maana ndege ndio hii. Wakati magari inasafiri naye kuna ndege ambayo inaweka ulinzi upande wa juu.
Just a lot of traffic.
Na Mr. Rice akadai basi hapa kila kitu itakuwa chonjo. Juu yeye ndiye atakuwa basi in charge of security kwa kuangalia kamera na venye basi hapa magari zinapita kule upande wa barabara shisha. Maridadi. Alright. Sawa sawa. Ish. Mishoni sasa ni kupora zile madawa. Asante sana. Ish. Kumbe hapa ndio kulisemekana accident iweze kufanyika. Accident hapa ndio ilikuwa inafaa ifanyike. Walikuja wakafanya ile accident ya raizi ili kuzuia barabara hii zile magari zisipite. Hiyo naye alikuja na bike yake akaanguka vibaya zaidi. Na ni homo yenye imewekwa hapo ni sabuni, ukipita na gari hapo unateleza unaanguka. We, nadhani kile kitu kiko chonjo sasa. Unaona? Naye ndege iko juu ya kuweka ulinzi hizi madawa zikipelekwa. Kufika hapa ikasemekana kuna accident mbele yako. Kwa hivyo tuta change route upite kwa tunnel. Mr. Rice akadai kila kitu kitakachochonjo yeye atajua venye watafanya. Watapita basi hapa kwa ile block 1. Kwa hivyo plan B lazima ifanywe.
Adopting route gate.
Alright. Na kwa hivyo akachange ile barabara, na hivyo ndio wajamaa wetu walikuwa wanataka wafanye namna hiyo. Barabara ikabadilishwa. Hapa kuna tunnel ambayo jamaa alikuwa amepanga. Lile gari ikipita kwa ile tunnel, tunnel inachukua basi hapa dakika kama 15 ili basi uchomokee kwa barabara nyingine. Na hapo katikati ndio wanataka basi hapa waweze kupora zile madawa.
Nursery.
Alright.
The Cradle will be entering the tunnel, which means radio silence for the whole time.
Yes, wakiingia ndani ya tunnel, nadhani basi hapa kwa hizo dakika radio hazitakuwa basi tunawasiliana nao juu wakiingia ndani hata GPRS yenye inafuata ile gari hakuna venye inaweza ikaonekana venye gari inatembea. Kwa hivyo venye wataingia kwa tunnel kila kitu basi hapa itaharibika venye walifahamishwa na Mr. Rice.
Relax.
Kwa hivyo relax, mimi mwenyewe nitashughulikia hiyo mambo. Mr. Rice aliweza kudai.
Radio silence.
Kwa hivyo kila mtu anyamaze. Nitakuhesabia 1 2 kwa tunnel. Kwa dakika 15 ikipita hapo no signal. Ulisikia hata ile GPRS hawatajua mahali ambapo itakuwa. Lakini chopa itakuwa mbele ikingojea zile magari zitoke kwa ile tunnel. Hapa sasa ndege ndio inangojea gari itoke. 1 2
1.
Ikachomokea. Sawa sawa. Ni kumaanisha tena signal ikarudi. Ndege nayo iko upande wa juu bado. Yenye inafaa kuweka basi ulinzi. Wale ma agent walipeana basi hapa ile kazi kwa Mr. Rice. Mr. Rice akadai basi kila kitu iko chonjo. Lakini sasa mwenye ako kwa ile gari, mwenye anafaa kupeleka ile gari, kuambiwa achukue route yenye anafaa kuenda nayo, alipotea akaenda njia nyingine.
Cradle about to take the road on the right.
Yes, chukua road yenye iko right.
Cradle is about to take the road on the right.
Yes, chukua barabara iko mkono wa kulia. Jamaa akachukua kushoto.
Cradle!
Cradle namna gani?
You son of a bitch!
You son of a bitch, kwani unasikia na wapi? Simamisha hiyo gari. Makosa. Lakini sasa mtazamaji, kumbuka kwa ile tunnel kuna wezi walikuwa wameingia kule ndani wenye walikuwa wanataka basi hapa kuja kuwasubaisha. Cheki. Na lile gari ambalo kuchomokea walistukia mbele kuna nini? Kuna chopa. Wewe shuka ndani mbio mbio. Cheki driver mwenye alishuka kutoka ndani ya gari. Jamaa akauliza,
Is it illegal just to have a burger?
yes, ukiwa na baga kwani nakoga ni irigo? Mbona unanishikia bunduki? Nani alikupea kazi hapa ndani? Ni nani alikupa kazi?
I don't know.
Akadai sijui, alikuwa Mjapanese lakini hapana, ni Jewish.
Jewish guy.
It's a Jewish guy. Alikuwa ni mwana Jewish guy. Kumbe jamaa alipewa kazi namna hii. Kuna mtu alikuja hapa ambao anakaa Mjapanese ama Mjewish.
Wewe kuna kazi nataka nikupe na ukule soo 5. Haya.
Okay.
Okay, nataka tu uendeshe hii gari. Na hivyo ndio alipewa. Okay, seshe, thank you. Nikule 500 kwa kuendesha tu gari. Kwa hivyo hivyo ndio jamaa alipewa kazi. Mwenye alikuwa driver wa hii gari ya yuko. Kumbe kwa zile dakika basi hapa kwa 15 minutes ago hivi ndivyo mambo yalikuwa. Dakika 15 ambazo zilizopita. Juu ni kuwafahamisha wanataka kuiba madawa. Waliingia ndani, yule mwenye alikuwa basi hapa kwenye hiyo gari alikuwa amepewa gari tofauti. Wewe nimepata flat tire. Gari basi hapa imepata panja na umekuja haraka aje? Wewe usijali, ni service, ni service. Mtazamaji upige simu saa hii na mtu aingie saa hii. Na umeona wamepasua gari tena kirasmi. Alright. Jamaa wakafika mara moja waunganisha basi hapa ile gari basi hapa mguu. Gurudumu imeweza kupasuka. Wakati huo huo, naye jamaa kwa ile dakika kwa zile gari ambayo basi ilikuwa imebeba basi hapa ile madawa, Eric Sang alikuja akapoteza barabara hapa. We, barabara imeisha, vita kibande hiyo, vita kibande hiyo. Hivyo ndiyo Eric Sang alifanya. Unaona? Alafu naye jamaa wetu Ryan akakuingilia. Baada ya kuingia hapa, wakiwa basi hapa na jamaa basi hapa kwa jina basi hapa na Creta, wakaamua basi hapa kuweka nini? Wakaweka kwanza basi hapa kitu ya basi yafanya mtu alale. Driver akalala, gari ikashikiliwa hivyo. Gari ikashikiliwa sasa kama hiyo. Hujaiona wizi. Alafu akabadilisha gari. Ile gari ilikuwa imekubebea madawa, wakaitoa GPRS. Gari yenye yule jamaa mwenye basi amekamatwa kwa sasa akiojiwa, ilikuwa basi hapa imetumika, basi ndio ilitumika kutoka ile side nyingine, wakijifanya basi hapa ni gari yao. GPRS ikagonewa staili kama hiyo. Hey, chukua hiyo. Sawa sawa. Mwenye alipewa ni Lion. Lion naye kupewa basi hapa, ikasemekana ile gari yenye inatengenezwa pancha ndio inafaa kuwekwa ile GPRS yenye ilikuwa imebeba madawa ibaki na wao. Dereva akawa amebaki pale chini. Huyu akawa amemaliza we, tairi imekuwa tayari unaweza enda. Ah, haina shida, haina shida. Jamaa akaachiliwa gari iondoke, gari kuondoka. Naye basi hapa yenye ilikuwa imebeba madawa ndio hiyo, mbio mbio, fast haraka. Kisha wakaweka ile GPRS kwa gari ya jamaa. Unaona? Hivyo ndivyo maagent walipotesewa. Wakafuata gari ambao sio hiyo, gari yenyewe iliporwa. Wenye walienda nayo ni kina Lion.
What the hell just happened?
Nini limefanyika?
It's been switched. We've lost it.
It lost it. Akaambiwa you screw up.
Screwed up. I screw up.
I screw up nini?
I screw up.
Nimeharibu nini?
I'm on it.
I am on it. Sinisumbue. Na unasikia ma agent wameweza kulaumu sasa Mr. Rice. Mwanzo ndiye amefanya basi hapa ama ameharibu ile mchezo. Ameharibu basi hapa ile usafirishaji wa madawa. Alright. Sasa baada madawa kuporwa, kinabidi walikuja wakaiweka hapa. Babara ipapa, mambo iko sawa. Kila kitu iko chonjo sasa. Wakadai jamaa alikuja akasema hiyo gari nimeendesha, lakini inaonekana ile uzito hii gari imebeba sio kama madawa peke yake imebeba. Juu hii gari ni mzito. Enyewe kuangalia tairi inaonyesha hii gari ni mzito sana. Wakaamua kufungua wajue kwa nini hii gari ni mzito na ni madawa tu ingefaa kubeba, ingefaa kuwa mzito namna hiyo. Wakaamua kufungua wajue ni kitu gani ambayo imebeba. Unaona? Wakafungua. Kufungua dhahabu. Hakuna pesa. What? Hii ni kitu gani tuko nayo?
就
Gold. Sasa wakashindwa Bili. Bili yako wapi? Bili alikuwa anajua mambo. Jamaa akaulizwa Bili, mbona basi hukutuambia ni gold tunaenda kuiba na ulikuwa umetuambia ni madawa imebeba? Lakini jamaa akamwambia msijali. Lakini Bili, ungetuambia mapema kabla tutakuja kuiba hizi madawa. Ama basi hapa is gold. Jamaa akamwambia cha ujinga, hizi ni pesa. Na tukiuza tunaweza madawa.
别金，
Lakini akamwambia wewe umetudanganya.
这批黄金是秦海军
Angalia, hizi ni gold, hizi ni pesa, ma agent wamepoteza.
国
Tukiuza hizi madawa sikuwa zinapelekewa basi hapa watu ambao ni wanasiasa, na watu wengi wangekufa wakitumia basi hapa hizi magold. Unasikia? Lakini akaambiwa hata kama ilikuwa inapelekewa wanasiasa, sisi hatutaki kujua kwa nini uliweza kududanganya.
不是啊，说什么？
Waliweza kumleta juu. Wewe ndio ulifanya hii mpango.
都一起商量，要投票的，是不是什么都要投票？
Nini?
要投。
Ulitudanganya ni madawa tunaiba. Kumbe unajua ni gold tunakuja kuiba nyang'au.
哎，
Fine, sawa.
家说，我这里完事，卖掉黄金，小孩，剩下的就
Sawa. Lakini jamaa akawafahamisha, sikizeni. Hizi ni pesa mingi sana tunaweza nikapata. Nyinyi mpate na tupate madawa mingi yenye tunapeleka huko.
快点谈钱。
Wacha ujinga. Waliweza kuletana juu. Lakini akaambiwa Billy, okay, Ni nani alikulipa hii kazi? Najua sio wewe mwenyewe ulifanya hii kazi. Ni nani alikulipa ndio ufanye hii job? Papa alimuuliza. Wenye walimpea kazi ndi hawa. Nani huyo? Rais. Hii kazi iko ya pili peke yake. Rais ndiye alikuwa amempea pili kazi.
Right.
Ndio usijali, rais. Usijali, mimi nitashughulikia hii mambo yote. Na wananisikiza, mambo yote itakuwa shwari.
他没动。
Jamaa kajua tena wewe lete bunduki hapa mambo itaharibika. Hapa mambo inaharibika. Jamaa kavamishwa, hapana. Hakuna mambo ya kusema tunaacha watu. Nataka uangamishe manake ma agent wakijua hii story mambo itaharibika vibaya zaidi. Hao watoto wauawe. Nimekwambia nitashughulikia. Nasema angamisha wote. Wauawe wote kidogo. Wewe piga risasi maskini. Hapo kuna mtu alipigwa risasi makosa. Ikabidi sasa washambuliane. Ile deal imeharibika. Kumbe Billy alikuwa na wadanganya makosa. Hii kasi ilikuwa imeunganishwa paka na jamaa kwa jina basi hapa Eliza. Na rais kumbuke miaka 5 iliyopita alikuwa amewafuta kazi kwa kufanya basi hapa makosa ya kuangamisha yule jamaa kwa jina Marvin. Makosa. Shalala. Sasa kitanzi kilishuka hapa hujawaiona. Yes. Na Kreta ndiye alianzisha kwa sababu alipiga risasi na kule kuna mtu anaweza kuumia. Hey. Vuata watu. Mambo yameharibika sasa. Hapa lazima watu wakufe. Yes. Na ukumbuke zile gold ambazo zimebebwa hapa ni za pesa mingi tena zaidi. Gari chukuliwe. Wajaribu kumuondoa papa manake papa alipigwa risasi. Papa alipigwa risasi. Shalala. Itakuwa vipi? Maskini papa. Papa. Papa ameumia. Shit. Kumedhoka. Kura zako. God senyewe sikuwa tunavaa fereko basi ya wanasiasa. Kumbe rais anataka kusipora. Na alikuwa amepewa kazi na wana agent. Ilikuwa basi hapa Church of Security isi masasi iweze kuenda. Yes. Chunga sana hiyo hook. Rrrr, maskini. Gari tena ikagongwa. Kina Mouse, mtatoka hapa kweli? Ai. Namna gani? Mouse. Jaribu kuinua basi hapa hii dinga. Wamchomoe manake tayari basi hapa papa ameumia. Yes. Kumedhoka. Kumeharibika shisha. Yes. La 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 la. Kuna nini? Harakisha. Ripua gas. Washalala. Sasa imeleta maafa hapa. Hapa sasa maafa ndio hiyo. Fanya faster. Jaribu kuepa. Yes. Jaribu kuepa shisha. Wala la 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 la. Chomoka nje. Wajinga nao wakadai basi hapa lazima hawa watu wauawe. Ma agent wakajua hii story, mambo itaharibika. Wafuatwe kufuatwa. Wale ma agent walipeana hii kazi wakijua kuna mtu anaweza kuja kuwasaliti, mambo yatadhoka. Wewe nilikwambia uache kufanya ufanye ukafanya ujinga ndio umesababisha mtu akapigwa risasi. Kumbuka Ryan alimwambia Greta aweze kurelax lakini akapiga risasi. Ndio unaona basi hapa namlaumu. Nilikwambia wewe usijaribu lakini ukaanzisha ukapiga risasi. Makosa. Tayari God ndizo hizi. Sasa cheki rais naye aligeukia jamaa yetu Billy.
Didn't you say your brothers would follow what?
Ulikuwa unasema kuwa mabrother zako watafuata order, si ndio?
And yet look around.
Sasa angalia hapa.
Where are they?
Watu wako wapi saa hizi? Wako wapi saa hizi?
The agency.
Mimi wana agent nitawapigia mawasiliano niwaambie kila kitu venye kumeenda. Jamaa akamuuliza, ulisema mara ya kwanza namna gani?
You won't get shit.
Ya kwanza.
Before that, I will lat your ass out to the agency.
Before that tuliongea nini? Lazima wana agency waweza kujua story. Unaambia nani? Unaambia nani? Patwa risasi rais. Uambie ma agent. Billy alimuua. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nataka unifanyie kazi na mimi nikupee nusu ya hizo abas, nikupee share kwa hii mzigo. Unifanyie kazi sasa. Sasa Billy amebaki na zile gold zote. Makosa. Hawa na wao bado wanapelekwa mbuga mbuga. Ryan wanapelekwa mbio mbio bado. Ryan anapelekwa spidi. Jamaa kadeba si hapa mimi naruka waendesha gari. Sina la. Mwasu jamaa naye akakuja akaipa gari ya mtu hapa mbio mbio. Cheki Ryan, munaipa mchana. Jamaa amepiwa gari yake hapa, alikuwa amebaki hapo kando. Gari imeenda. Sasa cheki mtaa venye kumeharibika. Unaona mambo yamedhoka zaidi upande basi hapo wa Buda Besta. Wa. Yes. Mambo yameharibika vibaya. Rais ameuawa, Billy amebaki kuwa mdozi na zile goldi zote. Sasa wacha wale ma agents wafike wakutere rais amekufa. Na rais ndiye alikuwa basi hapa ameunganisha mpango ya kupora. Sasa Pili na yeye amechukua hiyo zile gold. Ni kumaanisha sasa kuna watu wanafaa kufuatwa. La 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 la, hapa nako chunga karoboshta. Washalala. Jamaa kaiondokea hiyo. La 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 la. Chunga mbele. Watu wasio na hatia wenye hawajui nini kinaendelea ndio wanapata shida kama hiyo. Ai, ndio wanapata shida kama hii shasha. Wala la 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 la. Hapa nako jamaa kajua hapa lazima tusubaishe. Chunga sana. Gonga bog moja kuitoa kwa raini. We! Jamaa kajisuiria hapo. Maskini papa. Papa mambo yake imeharibika, wewe ishia. Tuishie jamaa kadei unyi, wacha nishughulikie hawa kwanza maana Ryan tayari ameshaumia hapa. Ikabidi jamaa yetu basi hapa na Greta arudi. Greta arudi naye. Kidogo hivi Greta naye alikuja hapa kama ameruka sheri kama hiyo. Ajaribu kuona kama atakuja kumsaidia basi hapa jamaa yetu Ryan. Cheki. Kumeharibika. Wa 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 wa. Yes. Kuna nini? Makosha. Kule nyuma jamaa akaangalia akaona kuna police station yenye iko hapa karibu, akajua hapa kujisaidia ni kucheza na police station. Alikuja kama ameingia ndani. Abande police station. Jamaa akasema namna gani hao kufika hapa? Msicheze na polisi.
Don't mess with the police.
Don't mess with police. Tuachane huyo jamaa aende. Aliingia kwa police station na gari live and cash. Hebu toka hapo kumamayo kwa gari haraka haraka. Watu wameshafanya makosa aina mbalimbali. Unaingia police station. Oi. Jaribu kuleta kinyoriro. Wacha jamaa yetu basi hapa kuangalia, akaona maskini jamaa amekamatwa. Kreta hakuamini. Na Kreta ndiye alianzisha maneno ya kupiga marisasi pale na mambo ikaharibika, na alikuwa ameambiwa cool down. Makosha. Sasa Ryan amekamatwa na ni makosa kucheza na polisi. Sasa walianza kukumbuka mtazamaji, siku moja kuja kufahamisha wakati walikamatwa wakiwa wadogo, kuna mtu alikuja kuwatoa gerezani, wakashindwa huyu ni nani? Nataka usikize sasa, nikumbuka wanakumbuka. Hey, huyu basi hapa ni mtoto wangu kwa jina basi hapa la Lulu.
救我们。
Haya vijana walikuwa basi hapa ni mabeste, kumbuka wanakumbuka mahali walipatanaga. Ndipo basi hapa msee kuja kufahamisha ile kitu ambayo niliona mahali mlipigania ni kwa press yangu, na nikiwaona basi hapa venye mnapigana mkiwa kimoja. Bili wakati alibaki huko basi amepigwa na watu wengi, mlirudi mkaenda mkawasaidia. Unaona? Sasa ni mzee wanakumbuka venye mzee aliweza kuwalea yule papa. Hivyo deresa akachukua. Na akamwambia kulingana venye niona mnapigana basi kimoja, niliona nyinyi mnaweza fanya kitu cha maana tena zaidi. Kwa sababu mnaangaliana na mnaweza basi hapa kujari. Sasa ndipo alianza kuwafahamisha kuwa mnahitajika basi fanya kitu kimoja ndio muweze kufanya basi hapa nini? Muweze kuwa basi hapa mnafanya kitu kizuri kuliko basi hapa mambo ya ugaidi.
但我们就是一家人。
Jamaa akafahamisha basi hapa sisi hatuna familia, sisi tulileo basi hapa kwa orphanage.
啊，你们长大了，最想做什么？
Okay, na mkikuja kuwa basi watu wasema mnatamani kuwa kitu gani? Mwingine akasema nataka kuja kuwa basi mshindi wa kucheza game.
歌手，
Mimi nataka kuja kuwa mwendeshaji.
拿到明天的报纸。
Ah, Mimi nataka kuja kucheza mambo ya football na kupet, nipate pesa mingi. Hiyo ndio kazi yangu.
带兄弟们一起上太空。
Haya, kila mtu basi akasema kile anataka.
不可以，
Jamaa akasema mimi nataka nifanye kila kitu enye mtu wengine wanaweza taka wafanye. Sasa kila mtu aliulizwa kenye anaweza fanya akikuwa mtu mzima. Na hivyo ndipo basi Eric Sang aliwachukua na akaamua kuwalea na akawafanya wakakuwa mabrothers pamoja. Unaona?
我得听地灵那个，
Sisi tunataka tukwambie kitu. Sio mimi nataka kuongea, ni huyu anataka kusema. Sio eti ni mimi nataka kuongea, ni huyu. Huyu nataka aseme kitu. Huyu.
大家
Enyewe tulikuwa tunataka tuseme hivi. Kuliko tukuitage mambo ya kusema ati tunakuita saa.
就
Ili tukuitage papa. Papa ni mzuri.
阿爸，阿爸，阿爸，
Papa, tutakuwa tukikuita papa kuliko tukuitage saa. Tutakuwa tukikuita saa. Sasa wakampa jina papa. Si eti ni baba kuwalea ama basi kuwazaa, ni baba kuwalea. Nenyewe hivyo ndio waliweza kuwa basi watu wazima. Sasa cheki, wameenda wamefanya kazi pamoja na wamesababisha basi hapa baba ameumia, na hivyo ndio aliwachukia kama familia. Lakini kama kuna mtu ambaye alipendwa sana na Eric Sang ni huyu kijana kwa jina la Lion.
然为钱卖命，但钱不是一切。选择做对的事，做一个对的人。
Na hata wakati mmoja basi hapa Eric Sang alimchagua ili aweze kuja kuwa basi hapa kiongozi kwa wale wengine. Juu inaonekana basi Lion alikuwa basi hapa ni mwaminifu na pia basi ni mwenye haki. Lakini kwa saa hii Lion amekamatwa, yuko gerezani. Unaona? Ndio yako gerezani. Wakati yako gerezani anakumbuka wakati walikuwa wameelekea basi upande wa Budapest. Huku nako ripoti inafika basi upande wa Afrika nako bado ugonjwa watoto wanazidi kugonjeka. Bado ugonjwa inaendelea. Naye Billy aliepa na zile gold. Ndio hizi amewekelea mbili kwa baa na kunywa nazo. Imagine. Huku nako Masa aliletewa zawadi na akafahamisha kuna kasawadi kako umeletewa. Nao wale ma agency na wao bwana unapumzika. Kumbe nako kwa gereza mambo imeumana, mtazamaji. Yule jamaa kwa jina basi hapa na ukipenda Lion, hakika maisha gerezani imekuwa ni ngumu, lakini kumbuka alifungwa, lazima ahudumie basi hapa kifungo chake mpaka amalize. Alikaa gerezani anahesabu masiku enye ameishi kule gerezani. Huku nako anaangalia kalenda, jamaa anahesabu, ana kaunti masiku, aone kana kwamba sisi siku alifungwa sitakuja kuishi ama kuisha. Ala nako Mouse wakaendelea basi hapa Manse naye kule upande wa Afrika, kumbuka ni daktari mawashiria. Basi anapataga ripoti akifahamisha jamaa aliendaga ako gerezani, siku zikaisha, jamaa alikuja kuachiliwa. Baada ya kuachiliwa, hakika alifika akafuta hewa nje. Hakuna kitu kizuri kama wakati uko na freedom. Alifungwa mwaka moja na nusu. Kumbuka makosa kubwa alipatikana ameingia kwa polisi. Alipata besti yake mkubwa amekuja kumgoja. Ni aje? Tumekaunti masiku tumemaliza, tulijua ni leo naachiliwa. Kwa hivyo tumekuja kukulaki. Wa! Hata jamaa alifurahia basi kuona besti yake. Sio besti, anamjua kama brother. Sasa hatimaye baada ya kuchomoka kule ndani alikuja akafahamishwa namna gani? Mwanzo kwamba kuna ule jamaa kwa jina Kreta. Kreta mwenye alianzishaka hii furugu. Kwa hivyo alikuja kumwangalia Kreta mahali alienda kukaa kwa hiyo muda wa mwaka moja. Kreta alikuja akaingia kwa watu wale machokos, mabeggars. Kwa hivyo aliambiwa ni nini kwa hapa, akaambiwa ni Kreta.
打算你做多
Kreta alisema atakaa hapa paka ile siku ambao utatoka gerezani. Hivyo ndivyo Kreta alisemaga. Kwa hivyo Kreta ako hapa. Cheki Kreta venye amekaa. Anaona kinyozi anatoroka. Alisema atakaa hapa mpaka jamaa hatoke gerezani. Juu yeye ndiye alisababisha jamaa akakamatwa. Wakati Greta alimuona, na yeye alikuwa anakaaga para akihesabigi, akajua masiku imefika, sasa ni aondoke kwa hii area. Sasa alikuja kakaanga hapa kwa hawa watu, hata yeye akae kama ni mtu amefungwa, venye brother yake amefungwa. Bye. Siku imefika ya jamaa kutoka. Kwaheri.
瞧，
Kwaheri. Kuaga mabeshte.
Waweze basi hapa ni kuondoka shasha. Sante sana, chukua basi hapa. Hii ni masiku alikuwa na kaunti kwa ukuta, unaona? Hiyo ni masiku alikuwa na kaunti kwa ukuta. Akafika akaona zimetoka eh.
走了。
Niambie mahali ninaenda sasa. Naweza enda mahali popote, bora uniambie.
你想去哪儿？
Jamaa akamuuliza unataka kwenda wapi?
你想去哪儿？
Jamaa akamwambia basi hapa kawaida, mahali popote utakaponiambia mimi nitaweza nikaishia. Juu yeye anajua alifanya kama kosa na ndio ilisababisha jamaa rafiki ndugu yake akakamatwa. Lakini wakaambiwa lazima tuende tukamuone basi hapa baba ako uhai.
爸还没死。
Tuende tukamuone. Ni nini mbaya?
哇，你身上也太臭了。
Na baba unanuka. Hata utapanda kwa ndege wewe unanuka. Baba unafaa uende ukaoge. Jamaa akamwambia nyewe sitapanda kwa ndege lakini boti naweza nikapanda. Kwa hivyo nenda tuoge nikapande boat. Tusafiri shisha. Wakachomoka waende kumuona papa, manake unasikia papa is still alive. Hata kama alipigwa marisasi baada ya uhai. Kwa hivyo tena mabeshte mabrother, tuingie upande wa Kumamoto, Japan. Si eti nimekutusi, ndio hivyo. Hapa ni Japan. Aya. Customer. Kuna customer ni mandugu wamefika.
欢迎光临。
Ai, karibuni sana. Karibuni, karibuni. We, mouse. Mouse ni ule macho ine shasha. Hapa ni Japani, majina ni maajabu. Haya.
哥哥们来了。
Hey, ni aje? Lulu. Aya.
好想。
Vipi? Hey, wamewamii sana bana. Hata yao wameshtuka manake, lakini hata hivyo wamekuja kumtembelea baba. Papa kumbe alitorokea hapo pano Japan, ndiye anakaa siku hizi. Kwa hivyo tena wamerudi kama familia.
这么久没见，我还是会想你的。抱抱。
Come on. Jaribu kunipa hug.
阿爸呢？
Papa ako wapi?
爸，
Papa. Papa ndiye huyo Eric Sang mwenyewe. Siku hizi jamaa anakaa wheelchair. Kumbuka alipigwa risasi wakati alikuwa upande basi hapa wa au kule upande wa Budapest. Yes. Papa. Hey, umetoka kijana gerezani. Alifurahia kumuona. Alifurahia sana tena kumuona. Pole sana papa.
阿爸，
Papa. Wanamheshimu kama baba yao juu aliwalea. Lakini sasa kuna mwenye alimpiga risasi. Ni aje? Hata yeye kamu. Huyu ndiye alimpiga risasi. Baba, nogo. Kofi ni ya nini? Kuja hapa. Jamaa akafahamishwa, sikiza. Wewe ulinipiga risasi, mimi nimekupiga slap, kofi. Si ndio? Ulinipiga risasi lakini nimekupiga kofi. Ndipo alimwambia Eric Sang alikuja kumwambia, sahau na mambo ambayo yameshapita. Wacha yameshapita, yamepita. Ile kitu ambayo iko hapa ni kuangalia mambo ya ufamilia. Sahau kabisa.
放下吧。
Wacha yenye yamepita yapite. Kimungu nasikia vibaya. Ndio papa. Wacha kulia.
我们啊，
Wewe ni kijanangu na mimi ni babako. Baba kwa kijana. Kwa hivyo lazima tena warudiane. Papa. Haya. Mambo ikawa ni swali. Yes.
好了好了，哎，催催他，
来来来来，
来，难得相聚，干杯！
好，来，
喂喂，这里的规矩不能自己倒，要旁边人给你倒，要得罪了旁边人，一晚上
Wewe, kuna msemo inasema mtu asikunywe pombe kama hajawekewa na mtu.
怎么现？
Kwa hivyo, na kasi ya Rulu ilikuwa ni kasi ya kuwekea mzee.
非
Wakaanza kumchongoa Rulu.
Mwanzo ukikunywa pombe lazima mtu akuwekee.
什么厉害？
Haya ni ile harakati basi ya kuongea. Sasa wamerudi kama familia tena.
哇，太没人性了你！
没人性啊你！
我去拿甜品了。
刚开始吃就拿甜品，真行。他真不错，这两年全靠他帮我打点一切。如果可以留在这儿，一直陪着我，
Yes, kama sio kijana macho ine, hata sijui maisha yangu ingekuwa namna gani kwa hiyo mwaka moja na nusu. Mwanzo kijana anafanya kazi na baba anakula. Unaona? Ndio unaona basi Eric Sang anadai kama si huyu macho ine ambao basi ni mouse, hajui venye mambo ingekuwa. Juu amemsaidia mbali mbali tena sana kwa ile muda ambao amekaa raizi.
浓。最重要的是，这里没人知道我的过去，白纸一张，我连姓都改了，其实也适合你们。
Na kwa sasa wanahitaji kuwa kama familia, lakini kidogo hivi.
四三，
Ni aje mama Modo? Kumbe amefika hapa Lulu. Ni aje?
哎，走走走走走走。
それではです。
Kumbe alikuja basi hapa Yasuaki Kurata mwenyewe. Kwa kijiji chao leo walibidi watakula hapa. Kwa hivyo siku hizi mzee ajiiti papa, anajiita Mr. Kim. Yule jamaa yetu basi hapa Eric Sang. Lakini sasa kwa sababu amekaa upande basi hapa wa Japan kwa muda, Mr. Kim amekuwa beshte mkubwa basi hapa wa huyu Yasuaki Kurata, na leo kwa hii kijiji walikuwaga basi na sherehe fulani ambayo basi ilikuwa inafaa iendelee area hizi.
もう一度酒を作ってみようと思って。まあ、来週にはなんとか新しい酒ができるでしょう。その時はぜひそのお祭りに協力してくださいよ。よろしくお願いします。
那一定要答应啊！让我在这里住的威风一点，OK？
Okay, kila mtu basi hapa lazima wataenda basi hapa kwa hiyo sherehe.
啊，答应就不。
Yes, ndio ni sawa hiyo sherehe tutakuwa. Watakuwa kwa ile sherehe ambayo mzee alifahamisha Yasuaki. Sherehe yenyewe basi hapa ilikuja kwanza. Enyewe basi hapa hawa basi Miss Kim, Mr. Kim aliweza kualikwa na Yasuaki Kurata. Ala. Maridadi.
日本人认为，要酿一壶好酒，一定要心无杂念。
酒造りはな、工程を追求する芸術じゃ。時間、温度、どれ一つ間違えてはいかん。神経を集中し、全力で取り組むんだ。
如果有怨恨，酿出来就会苦；有愤怒，酿出来就会辣。
それを我々はな、一生懸命と言うんじゃよ。
你们来帮忙，外面的事搞定没有？
阿爸，那如
Kumbe kijana wetu alikuja kumuuliza baba, nitafanyaje mambo basi hapa yaweze kuwa basi mazuri ngarao? Akaambiwa chukua hii. Kinataka kuona basi hapa atafanyaje mambo ikuwe mzuri. Kumbe alifahamisha basi hapa wewe mwenyewe jaribu fanya mambo mazuri, ama uambie rafiki yako na yeye afanye mambo mazuri. Hiyo ndio message. Jamaa akashindwa, mzee unamaanisha aje? Hii ni kumaanisha paka Bili mwenye alitukosea anafaa tumfanye rafiki kweli? Sherehe zikawa basi hapa bado zinaendelea, ambao ni za huku Japan. Eric Sang basi hapa siku hizi ameenjoy, ingawa amekuwa basi mzee, lakini wakiwa basi hapa na Yasuaki Kurata, mambo bado iko chonjo hapa. Nyakati za usiku usiku, kumbe nao wanaume walikuwa wanacheza cheza raizi sasa, wakiwa wote wanne.
刚遮遮掩掩的，难。
Ni kuoga na maji moto sasa, ni kufurahia furahia tumchezo tumchezo basi hapa.
一起长大的，这还不让看？
哎，我就是不想给你看，怎么样啊？我看看你，
Wewe, yule jamaa kamatwa hapa. Bado kamatwa. Wewe, simu niachilie. Kumbe kimakosa alisema kama Bili angekuwa hapa, mwenye umenikamata angewapiga. Wakaboeka. Ai. Unaongea mambo ya Bili tena. Inaingilia wapi?
是不是这？
Ha? Jamaa nakumbuka basi hapa kumbe pesa ni kitu mbaya sana inasafanya familia hapa basi Bili asahau na familia.
我听这心术不正。
Lakini hata hivyo jamaa wakaona basi hapa Bili tangu tukiwa watoto tumeishi kucheza pamoja, lakini pesa tu ifanye Bili atugeuke kabisa. Jamaa alisema hatutaki kumleta kwa rafiki yetu tena. Alijaribu kutuua ama alijaribu kutumaliza bana.
他为什么要这么做呢？我明白，
Ni kumsahau kabisa basi story na Pili. Lakini jamaa akawafahamisha hapana. Ryan, Pili ni best yetu. Na tangu akiwa basi hapa, tangu akiwa utotoni walikuwa basi ni mabeste. Walikunywa pamoja, walicheza pamoja, inabidi basi hapa wajaribu kuona namna ambao wanaweza mrudisha basi hapa ule Billy kama anaweza ka change, ili kila mtu afanye basi hapa kizuri.
不会的，怎么会在我们面前出丑？
事情不是这样的。那晚上在布达佩斯，
Pande wa Budapest jamaa aliongea na mimi. Kreta alikuja kudai fenye Billy alimwambia. Jamani, kwa nini alikuwa ameiba zile gold?
穷，
Kumbe jamaa alimfahamisha namna gani? Jamaa alikuwa na madeni mingi zaidi.
就是
Akamfahamisha mamangu aliniambia nishaikope marafiki ambao mko na wao. Juu pesa inaweza kafanya mkosana na marafiki.
谢谢。
Na huku upande wa Budapest jamaa alikuwa na madeni mingi zaidi, na ndio maana tulionaga akiwa na gari. Alikuwa na gari. Kwa hivyo ile madeni ndio ilifanya jamaa isa kuja kupora zile gold, aone kama basi hapa ataenda nazo. Kwa hivyo wakafahamishwa na jamaa yetu basi Kreta kuwa Billy alikuwa na deni. Madeni ndio ilifanya akafanya hicho kitendo ya kuiba gold. Naweza kuona kama basi hapa anaweza akauza.
不过
Kumbe jamaa alifahamisha kuna maagent walikuja kuongea na mimi wanakonifahamisha wakati alikuwa prison. Jamaa akafahamishwa, unajua tunajua mabeshte yako ndio waliiba gold. Na kama hatutarudishiwa hizo gold, hakika Billy kama hatazileta, mabradha zako sote ama basi wote hawataikawa na amani.
And you.
And your brothers will be free.
Wewe kama unataka kuwe free, lazima nipate gold zangu. Wale maagent hivyo walimfahamishaga basi hapa jamaa yetu Lion akiwa gerezani, gold wanastaka, na kama watapeana gold mambo itaharibika. Sasa wakashindwa watampata wapi Billy?
大家
Lakini wakati walidai basi hapa wale wajinga wanataka basi hapa zile taabu warudishe wale maagent. Kumbe hapo pande basi wa Japan kuna mashindano ya gari fulani ambayo inaaminika ule jamaa kwa jina Billy anapenda sana kuja kwa hizi mashindano za magari. Kwa hivyo Billy atakuwa hapo upande wa Japan, na wakadai watakuja kuona kama wanaweza kumteka nyara ili wajaribu kumuongelesha ujue basi hapa kama sio gold zitapatikana ndio waende nazo wapelekee wale ma agent.
能看
Sasa walikuja wakapanga mchoro venye watamkamata huyu jamaa kwa jina Billy. Kwa hizi mashindano za gari ambao si kwa area hii kina Mouse wakae choncho. Ilisemekana Billy ameonekana, na kwa hivyo kila mtu basi hapa akae standby ili waweze basi hapa kumkamata Billy, kumteka nyara Billy, waende kumuongelesha.
能压就压，压不住别怪我。
Hey! Billy amefika. Jamaa alishuka kama amevalia kofia, hataki kuonekana. Unaona?
旅程
Billy amekuja hapa kama hataki kuonekana.
C 区
Kwa hivyo jamaa akafahamishwa basi hapa kila mtu akae chonjo shasha. Maridadi. Wanamtaka Billy. Wanamtaka Billy.
手下，你搞定他，我带阿彪回去。
Yes. Chunga sana, Billy anakuja sehemu yako. Kuangalia nyuma, jamaa kajifanya hapa hakuna mtu.
宝山，
Kreta anakuja mahali huko. Kwa hivyo kaa choncho. Kaa ready.
找到阿彪，立马上车，放心，行动。
Lazima Billy. Tembea. Kumbe jamaa kufungua kofia sio Billy mwenyewe alikuwa anamkujia. Billy akawaambia sikizeni, mlikuwa mnajifanya ati mimi sijui kenye kinaendelea. Mnadhani niko hapa mahali mko? Mimi nimeenda kuona papa. Kumbe amekuja kwa papa. Wao wakienda kumtafuta kule basi kwa magari. Papa akiwa nyumbani wameshafika. Jamaa akavamishwa, jamaa Billy yako kwa baba. Makosa. Kwa hivyo wenye wako hapa sio Billy. Billy aliwasubaisha. Billy alikuwa anajua tayari wajinga wameshampangia hiyo mishoni. Makosha. Kwa hivyo yeye alishapanga kitambo, akamwendea Sang. Wala la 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 la. Ni kubaya. Yes. Eric Sang akiwa nyumbani, mlango imepishwa na kujua ni nani. Kidogo hivi mashinari wake Billy wakakuingilia. Billy mwenyewe wako area, Lulu amebambwa makosha. Na sasa kumbuka basi hapa Eric Sang ndiye ameweza kuwalea, lakini sasa Billy amewageuka makosha. Hapa nako ni kitanzi. Chunga wala la la la. Mali yale machezo, ile mchezo wa magari ungekuja kuandaliwa imeharibika, ikabidi jamaa ingie kwa gari, na hili gari ilikuwa kwa harakati basi ya kuwekwa kwenye mashindano. Makosha ra chomoka na dinga sasa, chomoka na dinga. Ai, una akaona hapana, umeenda na hiyo na mimi nachukua hii. Sawa sawa, sile magari basi hapa ya mashindano, jamaa akachukua. Yes, ingia ndani wewe. Maridadi kileta wakaingia ndani. Shalala.
回去坐好。
Mbio mbio. Hawa na wao wameletana kuletana vibaya zaidi. Yes. Basement zimeharibiwa. Mali mashindano ya gari ingefanyiwa.
我想你啊，阿爸。
Ni aje baba?
如果你还认我这个阿爸，
Lakini jamaa alishindwa. Unaniita baba? Mwachilie Ruru aende kama unataka kuniita baba. Kama unataka niachilie Ruru aende?
觉得你错了吗？让
Jamaa akamwambia ni sawa. Kisha akamwambia unajua ni aje? Papa, wacha nikwambie kitu kimoja.
你说
Tangu tukiwa basi hapa kama tukiwa pamoja, wewe huko nichukulia kama mtu wa maana kwangu. Ha?
以后有福同享，不好吗？
Wewe huko unanipenda?
我来这儿呢，就是想问你，
Chochote ambacho mimi nilikuwa naongea, ulikuwa unaona basi hapa kama ni ya ujinga. Kuna mtu mmoja ambaye ulikuwa unamuona wa maana.
告诉我，啊，我应该怎么做？
Jamaa akavamisha, unajua ni kwa nini? Na akaangalia masakiti ambao wako hapa.
自首。
Kidogo hawa na wao bado unapelekana hapa vibaya. Ai, hawa na wao bado unapelekana. Lelelela. Tuende tuende. Lion, uko wapi? Jamaa anafahamishwa basi hapa kuna gari ambayo inawafuata hapa nyuma. Ikiwemo na kina Kireta. Hii gari basi hapa itafikia zile tugari. Mwanzo tule tugari za mashindano tuko na mbio. Tunapotea kupotea. Tuende.
这边车马不够，追不上，不要紧，车小路。
Wanamfuata kutumia GPS hapa.
这边转。
Gonga. Piga kona. Sawa sawa. Jamaa ameshapenya. Tugari tunapotea hapa mbovu. Ai. Shalala. Twende twende.
哪有老爸逼儿子坐牢的？
Maskini naye baba amehandwa.
明明是兄弟，
Jamaa, unajua kwa nini uliweza kuchukua basi hapa unasaliti mabradha zako ukafanya ukaenda kwa prison wewe mwenyewe?
你有当我是一家人吗？在你眼里就只有
Huku unanichukulia mimi kama mtu wa maana kwako hata siku moja.
我，只会选狮王做老大。
Ulikuwa unampea lao, ndio ulikuwa unaona kama yeye ndio mtu wa maana, ukamfanya kiongozi aweze kutusimamia.
你就说这样不行，那样不行，不切实际。如果你
Jamaa akamwambia, unajua ilikuwa ni kwa sababu gani nikafanya hivyo? Ni ujinga wake yenye ulikuwa nayo.
做错事就赖别人。6年前你假装被人解雇，以为我不知道吗？
Akababisha, unaikumbuka miaka 6 iliyopita. Mimi nakumbuka vizuri zaidi wewe ndio uliweza kuangamisha basi hapa yule jamaa kwa jina basi hapa Ramovin. Hiyo kila kitu ninajua. Na ukafanya nikapigwa risasi ya mguu, wengine wakaenda basi hapa gereza juu yako. Yote mimi najua stori zote ambao umeweza kuzifanya.
会搞到现在腿也废了，早晚会不得好死。
Wacha ujinga. Sasa utanigonga. Hey, Mr. Kim. Unaye ni nani? Uko na wasili kai? Yesu wake Kurata alishindwa papa. Huyu ni rafiki yako? Mr. Kim. Yeah, tuende kwa sherehe. Tuende sherehe. Sherehe bado zinaendelea. Toka tuende. Kwani iko shida gani? Achilia rafiki yangu. Kwenda kumchukua Mr. Kim, milango inafungwa. Milango inafungwa.
Milango inafungwa. Yesu wake akashindwa, na hawa watu ni wapi? Sherehe zetu zinaendelea, mbona wewe unakaa kuleta, mnaleta tena megadha kwa beshte yangu? Wachana rafiki yangu aende Bili. Nini? Wacha wakidhani ni mgonjwa. Hehe. Yasuaki. Huyu ni moto. We. Bash. Hawa na wao bado. Lele. Wanapelekana nyao. Nyajaripiga yugali nyao. We. Chunga. Tuende. Kina Mouse. Kina Kreta. Lion bado anafuatwa na gaidi moja wake Billy. Rrrr. Piga makona. Ai. Sawa sawa. Wa. Shwambao chini. Kwisha maneno. Yes. Wara. Na kumbe basi hapa tule tugari ambao tu wa kufanya mazoezi. Kawaida basi ama ya kufanyaga basi mashindano huwa inaendaga basi hapa matairi na katai inataka basi ibadilishwe. Yes. Lakini sasa imekimbia kwa muda na haijabadilisha style na haijabadilishwa basi hapa oil cheki. Ikawa basi hapa inaenda ikipunguzaka spidi. Chungeni vavara hii. Mtafakiriwa na magari hapa. Ihi. Na kumbuka tugari ni tudogo. Jamaa bado unafuata, piga kona tena. Shalala. Kai. Toka. Maafuli iliingia hapo ndani. Jamaa tena kachomoka, una amechomoka. Twende bado. Kikanyaka barabara na kanyaka barabara. Twende. Yes. Jamaa anakuja kufahamisha basi hapa gari sasa. Ai, imeshindwa na mbio. Wacha hivyo. Jaribu peleka mbele wapi wamemshika. Jamaa amekamatwa katikati. Jamaa wamemsuilia sasa hapa katikati. Wameshia kona na kona. Cheki. Wewe. Hakuna mahali unaenda, lazima usimame Lion. Lion lazima usimame baba.
什么情况？
Lion niambie kuna jamaa kafahamisho manseni imefinywa vibaya zaidi. Oh, umefinywa. Nataka nikuambie tu hesabu. Lion, tuhesabu mara tatu, alafu ufunge break. 1 2 na tufunga breki. Hizo zikakuja kama zimegongana. Wakachomoka shirika kama hiyo, wakapatana na Mojinga. Tule mwisho vibaya zaidi. Plane ikaingianwa, gongwa, kateremka vibaya zaidi. We. Varai tuishie. Tuishie shisha. Ndai aswaki. Kenya anafanya vijana. Mashina aliingia. Mashinari wake basi hapa Bili aliingia. Yes. We. Ati nini? Toa kisu, akapigwa risasi. Mamoto. Mr. Kim. Kuisha maneno.
你为什么要在
Unaangamisha rafiki yangu kwa nini? Kwa nini umpige risasi? Unaangamisha rafiki yangu kwa nini? Kumpiga risasi?
可以安居乐业？你既然做出这种事，是不是想感觉我？
Eh?
日本人
Jamaa kama kwani alikuwa anataka kupiga rafiki yangu risasi ningefanya namna gani?
那我能怎么办呢？
Eh? Alikuwa anataka kupiga mtu wangu risasi. Lazima ningempiga risasi hata mimi. Oh.
好吧，我不是故意，
Akamfahamisha papa, sikiza.
你原谅我啊！
Unaniita baba na umefanya makosa kuangamisha rafiki yangu. Kuguza akapata bunduki. Wewe. Wewe. Chukua bunduki wakaandana. Maskini. Erisang alifyetuliwa risasi akauawa na mashinari wa Bili. Bili akafanya makosa mengine ya kuua baba. Hakuamini.
Hey, ndugu yangu. Upige baba risasi. Eh? Ni babangu. Ulikuwa unadhani atanipiga risasi? Eh? Kwenda kabisa. Wacha maskini Lulu afike akute babani kuisha. Dada. Dada.
车长的人让他们跑了，这
Hatukufaulu kuwashika. Kwenda kabisa na nyinyi. Jamaa amekuja kuleta ripoti kwa hawakufaulu kuwashika kina Lion. Makosa. Eric Sang maiti. Billy tena akasema namna gani? Kila kitu kimeharibika sasa. Enda manogo. Enda kabisa. Kila kitu kimeharibika. Venye alikuwa anatarajia ndivyo ndivyo sivyo. Makosa. Papa amekufa. Na sasa hii ndiyo makosa kubwa kabisa Billy alifanya. Hata afadhali ya kuiba na kutabo cross wengine, lakini kuua baba. Wacha wafike wakute sasa baba hayuko. Hehe. Lion hakuamini. Mouse vile vile hakuamini. Greta hakuamini. Makosa.
消失的光阴散，
Ikawa basi hapa ni huzuni, ikabidi basi watazikwa papa ya moto naye vile vile
再面對流浪日子，
lazima waweze kumzika
對有緣
mwanzo kwamba walikufa wote wawili, Eric Sang na jamaa yetu basi hapa Yasuaki Kurata.
已在為着目標相距，
Ikawa ni machungu kwa mabrothers wanne. Billy akasaliti kikosi cha mabrothers.
氣餒，
Leo amefanya makosa kuangamisha baba.
忘掉錯對，來懷念過去。
Machapanishi na wao wako na mashishi.